Mbona unanitesa?
Yaani mume wangu leo umejua kunifurahisha. Yaani umefanya mpaka vitu vimeenda. Ah! Sio kama siku zote ungekuwa unaniacha, mara uniache barabarani, mara ufanye hivi, lakini leo
Lakini tumetumia muda mwingi sana mpaka saa hizi, toka asubuhi tumeenda mpaka saa hizi ndio tunarudi.
jamani, mume wangu, si unajua mambo ya hospitali tena. Tumeenda hospitali, tumetoka hospitali, tumeenda sokoni, tumerudi nyumbani, nimefanya mazoezi. Wewe huoni raha?
Sawa, lakini sasa huko sokoni kwenyewe ulikoenda mke wangu, eh? Ashley, ilibidi uweze kuchukua labda kama ni machungwa yako, maembe, maana hapo sasa hivi tena utakaa ndani utaniambia nenda sijui kachukua machungwa, nenda kafanye nini, na kati tumepitia kama sokoni kama ulivyosema. Na mimi nilikuwa nakuangalia tu.
Lakini mume wangu, kwani ukienda tena huko sokoni ukaenda kuchukulia matunda, vigembe, mimi nikala mkeo, wewe unapungukiwa nini?
Sasa Ashley, nakuomba kitu kimoja, unielewe mke wangu. Siku nyingine naomba uende wewe mwenyewe. Kwa sababu ya nini? Hebu tizama leo. Sijaweza hata kupata nafasi ya kutoka kwenda kazini.
La ya hospitali mwende wote kama hivi tulivyoenda wote wawili. Hadi raha.
Ah, sawa. Twende ndani.
Mume wangu.
Sasa utafanyaje mke wangu? Inabidi tu nikusikilize kila kitu.
Ah, mm.
Ah. Please.
Wewe bwana naye muda wote yani mpaka sasa unamuelekeza sana wewe mwanamke wako yani. Unanichosha muda gani tokea saa ngapi unaniambia unakuja hapa sasa hivi?
Hapana.
Sio mwanamume ukoje bwana? Hapana nini? Yaani unanikalisha hapa kisa mwanamke wako.
Please.
Unanipotezea muda, muda gani nimesimama hapo muda gani?
Sio hivyo basi. Naomba
Misi nini? Usinichoshe bwana. Yaani unatukia muda umeniita, umeniambia nije hapa. Nimekuja kwa wakati lakini mpaka sasa hivi hujafika. Yaani ndio unakuja sasa hivi. Unajua nimesimama muda gani hapa?
lakini unisikiza kwanza.
Nikusikilize nini? Nikusikilize nini?
Ah. Samahani.
Samahani, samahani, samahani kila siku samahani. Unamwelekeza sana wewe mwanamke wako. Kama unataka kuishi na mwanamke wako, sio na mwanamke wako tu.
Please. Najua wewe ni nakuheshimu sana. Na ndio maana nimeweza kutoka mbio mpaka.
Ah bwana, unanichosha kila siku wewe, kila siku makosa wewe. Sijui mwanamume ukoje yani. Kama unaona umenichoka sana niache. Umeniambia nije kwa wakati. Ah, nimefika. Nimesimama muda mrefu. Mpaka sasa hivi nimesimama hapa. Watu wanapita, kila mtu ananiona hapa. Muda gani unajua nimesimama hapa? Unajua ni masaa mangapi?
Mpenzi, najua sijafika kwa wakati. Lakini sikuwa karibu, nilikuwa mbali. Na mimi mwenyewe nilikuwa natamani nifike mapema, nishinde.
Mbali. Mbali. Yaani umeniita, umeniambia nije muda fulani. Nimekuja kwa wakati. Nimefika hapa muda mrefu, nimesimama. Watu kila mtu anayopita ananiona mimi peke yangu. We haupo. Eti kisa mwanamke wako.
Sawa.
Ah, hapana, kila siku nisamee, nisamee, nimechoka.
Sasa mimi nikuelekee tu, nimetoka mkutano hapa lakini nilikuwa nataka tu.
Hapana, nimechoka, sitaki tena. Nimeshaahirisha. Hapana, nimechoka.
Please.
Hapana.
Nielewe.
Hapana, sielewi.
Njoo.
Siwezi, hapana, usinishike. Endelea na wewe mwanamke wako. Achana na mimi. Kila siku wewe wewe tu, kila siku unanichosha mimi. Nimekuja muda mrefu hapa nimesimama na kusubiria wewe tu, wewe tu mpaka sasa hivi. Yaani unanijia sasa hivi.
Natambua umuhimu wako wewe, natambua na umuhimu pia wa
Yaani unamjali sana huyo mwanamke wako tu, unampenda huyo mwanamke wako tu. Mimi tu hujali hisia zangu. Unachojali ni hisia ya mwanamke wako. Kama unajali hisia ya mwanamke wako basi.
Mimi mbona najali hisia zako pia?
Hapana, nimechoka.
Mbona najali hisia zako pia?
Hapana.
Nisikize basi. Mimi kweli naondoka. Ashley inaondoka. Ashley anaridhiki yule. Sasa nikisema nisimsikilize sana, nitamuumiza, nitampa mawazo sana.
Hapana, nimechoka, nimechoka.
Mimi najali kwake, najali na kwako.
Ah, sitaki.
Mambo ndio. Tafute tu sehemu, tunaenda hapo mbele.
Hapana, nimeahirisha, siwezi tena. Hapana.
Mimi.
Hapana. Hapana.
Mimi.
Tena. Endelea na mambo yako. Ukimaliza utanifuata, utanitafuta.
Mimi. Nisikilize basi, hata dakika mbili. Mimi. Shit.
Aroni.
Ashley. Una shida gani?
Unalala gani?
Nashukuru kukufahamu mwaya, maana tokea nakufahamu nimekuja saluni kwako napendeza na kuwa mzungu kama hivi.
Kweli lakini umependeza lakini na kaka rangi kako na hizo nywele nilizokusuka juzi zimekupendeza sana.
Asante. Ila changamoto zinakuja, unajua maisha magumu sana. Yaani changamoto inakuja kwenye kazi, wanaume pia. Inakuwa changamoto sana kwa kuwapata.
Ni kweli unasema, lakini kwenye swala la kusema ndoa, kuna wengine wako kwenye ndoa wanatamani kutoka, kuna wengine wako single mother wanatamani kuingia. Hapo changamoto kwa kweli na ni mtihani rafiki yangu.
Kwa mimi naona bora upate mwanaume uishi naye kuliko kuwa single mother. Unajua single mother unaumiza sana eh? Yaani unaumiza kuliko kuwa yule mtu ambaye anaishi na mwanaume wake. Yaani imekuwa mimi kuwa single mother hapana kwa kweli. Yaani sifurahii, sijui kwa wanawake wengine naishije, lakini mimi sipendezwi naye.
Lakini ila umependeza rafiki yangu. Na nywele zako na hivyo na karangi kako. Umependeza sana. Na haya makucha sasa. Ulivyowekwa sasa vizuri. Na nywele nzuri. Dada umependeza.
Asante mwaya, asante, asante sana. Si saluni yako yenyewe ndio imeniremba kama hivi.
Kweli rafiki yangu.
Eh? Yaani nimekutafuta chumba kizima, haupo, kumbe upo huku umetulia zako tuli. Unalala gani wewe?
Ashley, mimi si nimepumzika tu.
Umepumzika tu. Nyumba hii ina wiki nzima haijafanyiwa usafi, haijadekiwa, vyombo havijaoshwa, eh? Nguo chafu, alafu umekaa eti umejituliza zako tuli.
Sasa Ashley, mke wangu, hivi vitu vyote ulivyotaja si tunasaidiana? Eh? Wewe ukiosha vyombo na mimi nikiingia ndani nikachukua kindoo nitadeki, eh?
Tusaidiane na nani? Yaani mpaka leo chooni hujafanya usafi. Eh? Unataka nani akudekie? Eti tunasaidiana. Yaani kwa hiyo mimi nitoke hapa nichukue ndoo niingie nideki. Wewe unaona mimi hali yangu sasa hivi siwezi hata kuinama. Wewe unataka mimi nideki?
Mke wangu, hayo mengine ni mazoezi. Usijiendekeze sana. Kuna muda mwingine inabidi ujiforce hata kuinama kidogo tu.
Ili mradi uweze kurecover katika mazoezi ambayo unayafanya.
Mazoezi eh? Yaani wallahi ingekuwa Mungu ndo anaweza kuchukua tumbo ili akakurudishia wewe. Hey, ungeona itakavyokuwa.
Asa mimi kwangu lije lifanyaje tumbo?
La nini? Eti tumbo kwangu mimi la nini? Akupe wewe uone mateso ninayopata mimi. Eti unasema mimi niiname ni deki. Ni deki na hili tumbo wangu. Haya nichukue ndoo, niweke hapo niname, ni deki. Kwanza kuinama mimi siwezi.
So si moja ya mazoezi ya.
Moja ya mazoezi eh. Kwa hiyo niiname hapo chini nidondoke, wewe ndo utafanyaje sasa? Mtoto wangu aharibike tumboni, ndo utafurahi, si ndio?
Ashley, nimelala ndani jana usiku. Umenisumbua wewe. Mara nikande mguu, mara si tumbo, si nimefanyaje hika mkono hapa. Mimi sijapata usingizi mpaka hivi ninavyokuambia, nimesema nitoke nije nipumzike kidogo ili nikuache kule ndani. Bado tena umenitoka, umetoka kule umenifuata hapa mke wangu.
Eti usiku mzima sijalala. Nani amelala? Mimi nimelala. Wewe si ndio umelala wewe? Eh? Wewe umelala, mimi sijalala. Alafu unasema eti usiku mzima mimi sijalala.
Sio mimi nimepata usingizi, yani mimi sijapata usingizi, wewe ndio umepata usingizi.
Si unaona sasa mpaka najichanganya. Wakati wewe hujalala, wewe hujalala mimi sijalala. Hata mimi sijalala vile vile. Alafu unaanza kuniambia sijui oh, nimechoka, mimi nataka nipumzike kidogo. Hakuna kupumzika hapo baba, nyanyuka ufanye usafi.
Sawa.
Sio sawa, unyanyuke sasa hivi ufanye usafi.
Sawa.
Sawa, sawa. Hebu nipisha nipite. Toka, toka miguu, toka, toka.
Mama Kijacho, mbona unanitesa hivyo? Mimba imeingia, mapenzi yamebadilika ghafla. Oh, oh. Leo natumwa maji usiku wa manane, kesho natumwa embe hata kama mvua inanyesha. Hey, mama Kijacho, mama Kijacho, nyumba imekuwa sinema. Hasira zako zimenifanya niishi kwa tahadhari mama,
Aaron! Aaron! Wewe!
lakini nikikuona ukicheka na
Aaron! Wewe!
Ashley. Kuna shida gani tena?
Yaani mimi nakuita muda wote, wewe kumbe hapa umekaa kimya.
Sijakusikia sasa.
Hujasikia? Yaani mimi napiga makelele mpaka majirani huko nje wananisikia, wewe unasema hujanisikia. Hujanisikia vipi?
Ashley, lakini si nimesha kuaga ndani kama mimi natoka. Tumeshamalizana ndani Ashley.
Umemalizana na nani? Haya, mimi nataka.
Eh?
Mimi nataka.
Wataka nini tena?
Wewe hujui mimi ninachokitaka?
Ashley, mimi sijui unataka nini. Mimi nimekuaga ndani kwamba mimi ndo natoka. Si tumeshaagana ndani, tumemalizana ndani.
Wewe kwa nini usichukue viatu vya kule ndani unachukua hivyo?
Kwamba unataka kiatu. Sasa hichi kinakutosha mke wangu hichi?
Eh, wewe nipe bwana.
Mama Kijacho, hata ukinipa tabu, moyo wangu bado unakupenda zaidi ya jana. Tutamlea mtoto wetu kwa furaha na upendo. Mama Kijacho, wewe ni baraka yangu. Oh. Usiku wa saa 7 unanituma dukani, nikitoka mikono mitupu, vita inaanzia sebuleni, lakini kigusisha tumbo lako taratibu, nasikia mtoto akicheza, moyo wangu unatulia upesi. Mama Kijacho,
Inanukia. Mambo si ndo haya.
Kwa hapo unasikia waliwali?
Eh, kelele. Vinakuhusu? Vinanukia. Sasa unaeka vishombo shombo mu. Chi samaki samaki nasikia. Mara vichungwa chungwa vyembembe.
Tayari Ashley, basi naomba sasa niende.
Haya, nipe hiyo. Njoo, sogea hapa, sogea. Sogea.
Nikupe nini?
Sogea, nataka ninuse hilo kwapa lako. Sogea hapa.
Sasa viatu si unavyo Ashley?
Ah, nataka na hapa.
Basi kanipe hivi viatu vingine mimi niondoke. Mimi ninachelewa bwana.
Sasa unasogea ama usogei? Mimi nataka ninuse hapo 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 hapa, nataka ninuse. Sogea hapa.
Ashley, hizo adhabu bwana. Hicho unachonifanyia sasa wewe unanifanyia adhabu. Kila siku wewe kukicha ni vitimbwi. Hauishii vitimbwi. Yaani wewe umekuwa kama sasa ni sijui ni bibi gani, si tukuita bibi kidude, si bibi nini?
Haya, basi ondoka bila viatu.
Siwezi kuondoka peku mke wangu. Eh? Utaendaje unaenda mpaka kazini peku? Sio watu tunashangaa njiani tu licha ya kazini kwenye njiani tu watu wanaonyesha yule chizi yule. Itakuwa kichaa yule. Eh, lazima watu watakuwa wananishangaa. Bora hata nivae kanda mbili. Eh?
Sasa wewe ukisogea hapa kidogo tu, sogea tu kidogo, mimi ninuse kidogo afu unaondoka, unapungukiwa nini?
Basi naomba nisikilize. Tuelewane. Sawa eh? Naomba tuelewane. Nimevaa hii suruali nyeusi, siwezi kuvaa na raba. Naomba nisaidie hiyo viatu nivae nikienda mpaka nikirudi. Pale vilivyokuwa vinanuka samaki wawili wawili vitakuwa vinanuka samaki saba saba.
Hakuna mahali vinaenda hivi viatu. Unaviacha humu ndani. Sisi tunaelewana? Kwanza sogea hapa.
Nisogee kuna nini?
Sogea hapa, unanitizama nini? Sogea hapa. Nataka hilo, hilo, hilo.
Ashley bana. Hivyo unavyonifanyia sivyo bwana. Eh?
Sogea tu kidogo babangu, nikunusa. Sogea.
Tatizo lako bana wewe Ashley bana unanisumbua sana bwana.
Ah, mimi nakunusa tu kidogo afu unaondoka.
Unanionea bwana.